Je, na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao ukikutana na kikwazo kidogo tu mbele unalalamika, unalaumu, unajuta, unageuza, unaahirisha, unaanza upya? Maandiko matakatifu yanasema jifunze kwa chungu au sisimizi. Akiwa kwenye msafara wake wale sisimizi, ukiweka kikwazo chochote bila kujali ukubwa wake, wale sisimizi bila kupokea oda kwa kiongozi, bila kulalamika, kulaumu, hawapigi kelele, watakata kona na kutafuta njia waendelee na eneo lao ambalo kwa wanaelekea. Sasa maandiko yanasema wewe ni bora kuliko hata shomoro anayeuzwa sokoni. Maandiko yanasema mwanadamu ni nani hata nimzingatie, nimkumbuke? Anasema nimemuumba punde kidogo chini ya Mungu, pengine punde kidogo chini ya malaika. Wewe amekuumba na IQ kubwa kuliko ya sisimizi. Wewe si mtu wa kulalamika wala kulaumu. Unapaswa kuchukua hatua na kusonga mbele bila kulalamika, kutafuta visingizio wala kulaumu mtu. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu. Yesu anakukumbusha, imetupasa kufanya kazi zetu mchana ungalipo, usiku waja ambapo hautaweza kufanya kazi. Usiku waja miguu inaweza isifanye kazi. Usiku waja macho yanaweza asifanye kazi. Usiku waja mikono inaweza isifanye kazi. Usiku unakuja mwili wote unaweza ukazima ukalala kwenye usingizi wa mauti. Ikiwa una jambo unapaswa kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Bwana akupe nguvu na uwezo wa kusonga mbele na kutenda licha ya vikwazo vya kila namna na hadhi vilivyo mbele yako.